Taifa kwanza, leo na kesho.
Ndugu wananchi, nchi yetu ipo katika kipindi nyeti sana, kipindi ambacho kitaamua mustakbal wetu na hatma ya nchi yetu. Tupo katika kipindi cha nyakati za mwisho kuelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8(1) inaeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya jamii. Hivyo, huku ibara ya 8(1) e inasema kwamba wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa mfano, ndugu wananchi, CCM kwa kutambua ya kwamba wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wamechoshwa na CCM, Chama cha Mapinduzi kimeanza uhuni wa uvunjifu wa katiba hii. Hujuma za wazi zimeanza kujitokeza, hujuma ambazo hazitoi taswira njema kwa nchi yetu na kwa demokrasia yetu. Kwa mfano, CCM Bara imeleta wasimamizi wa uchaguzi wa kuja kusimamia na kuongoza hujuma hizi katika visiwa vya Zanzibar.
Bara
Watu hao walioletwa kwa malengo maalum walianza hujuma kwa kuwawekea pingamizi wagombea wa ubunge wa ACT-Wazalendo kule kisiwani Pemba. Mpaka muda huu nusu ya wagombea wa ubunge kisiwani Pemba wa ACT-Wazalendo wamewekewa pingamizi. Hawakuwekewa pingamizi hizo na wagombea wa CCM, bali wamewekewa pingamizi hizo ana maafisa wa ZEC ambao wametoka Tanganyika kwa maelekezo maalum. Hujuma hizi zinafanyika kwa lengo maalum, na nitataja baadhi ya nukta ambazo zinaashiria huwa uvunjifu wa demokrasia na uvunjifu wa haki na usalama wa nchi yetu. Kwa mfano, hujuma hizi zimefanywa: moja, kutilia vitendoni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Magufuli ya kwamba ifikapo 2020 hakutokuwa na upinzani tena Tanzania. Kwa maana ya kwamba wakitambua ya kwamba Pemba ndiyo ngome ya upinzani ndani ya Tanzania hii, basi hujuma za wazi za kuwaengua wagombea wa chama cha upinzani kilichoko Pemba ambacho ni ACT-Wazalendo zimefanyika kwa mkakati maalum. Pili, kuthibitisha kauli ya Ndugai ya kwamba bunge lijalo CCM watakuwa peke yao ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano. Pia Ndugai huyo amesikika akisema ya kwamba CCM hawahitaji wabunge wa kuitetea serikali, wabunge wa kuikosoa wala wa kuiongoza, bali wanahitaji wingi wa wabunge ndani ya bunge ili waweze kupitisha kila wanalolitaka. Na labda tutoe mfano wa jambo wanalolitaka ili wananchi wajue dhamira halisi ya unyama na uharamia huu ambao umeanza kujitokeza. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya 98(1) b inasema ya kwamba 98(1) b inasema ya kwamba mswada wa sheria kwa ajili ya kubadilisha masharti yoyote ya katiba hii au masharti yoyote ya sheria yoyote inayohusika na jambo lolote katika mambo yaliyotajwa katika orodha ya pili kwenye nyongeza ya pili iliyoko mwishoni mwa katiba hii itapitishwa tu iwapo itaungwa mkono na theluthi ya wabunge ambao idadi yao haipungui theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanzania bara Na theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanzania Zanzibar. Watakapokuwa wamewakata wapinzani kule kisiwani Pemba, theluthi mbili ya wabunge wanaotoka Zanzibar ambayo wanaitaka CCM iweze kupatikana, hivyo kuweza kupitisha baadhi ya mambo. Kwa mfano, nyongeza ya pili ya ibara ambayo tulioisoma inasema kwamba mambo ambayo mabadiliko yake yatahitaji kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanzania visiwani ambao ni Zanzibar. Tutaacha mambo matano, lakini tutataja nukta tatu. Moja, madaraka ya serikali ya Zanzibar. Mbili, mahakama kuu ya Zanzibar. Namba tatu, orodha ya mambo ya muungano, idadi ya wabunge kutoka Zanzibar. Haya ni mambo yanahitaji theluthi mbili. Hivyo CCM wanataka kuyabadili haya. Na tukiendelea, wanasema sisi sera ya CCM juu ya mambo ya muungano ni serikali mbili kuelekea moja. Na Mwalimu Nyerere alinukuliwa akisema ya kwamba mambo ya Zanzibar yatachukuliwa moja badala ya jingine mpaka tuhakikishe tena hakuna Zanzibar. Na rais tuliye naye wa Jamhuri ya Muungano alinukuliwa akisema ya kwamba mambo aliyoyaacha Mwalimu Nyerere na akashindwa kuyatimiza atahakikisha yeye anayatimiza. Na moja ya mambo aliyokuwa kwamba anataka kuyatimiza baada ya serikali kuhamia Dodoma na shirika la ndege kulifufua, atahakikisha Tanzania inakuwa na serikali moja na Tanzania inakuwa ni nchi moja. Ndugu vijana wenzangu, hususan wale wa Chama cha Mapinduzi, kaeni na mtanabahi juu ya kadhia hizi na hatari hii ambayo inaikabili Zanzibar. Mgombea wa CCM ni mgombea huyu aliyetengenezwa kutoka Dodoma. Leo hii baada ya thuluthi mbili kupatikana ya wabunge upande wa Zanzibar, ikapigia kura ya kuondosha kuwepo kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kapatikana mtu ambaye atasaini ili kulifanikisha suala la sera ya kuwa na serikali moja ndani ya Tanzania. Hivi mgombea huyu yeye atakuwa ameluzi nini? Hivyo nataka mtanabahi nyinyi vitimbakwiri mlioko Zanzibar ya kwamba sisi tumezoea kuishi kwa vya kuchinja, lakini wenzetu mmezoea kuishi kwa vya kunyonga. Sasa hicho kigenge mnachokiita cha SMZ kesho yake kikiondoshwa, nani atakuwa hatarini? Hakuna shaka yoyote, hatarini itakuwa tupo Wazanzibari wote. Kaeni mtanabahi, huu ni mtego, na hili tunalisemea kwenye suala la Zanzibar, Wazanzibari linatuhusu sote. Ngome ya Vijana ya ACT-Wazalendo inawataka Wazanzibari na Watanzania wanaopenda haki kutanabahi juu ya hatari inayotukabili mbele yetu, tishio la kufa kwa demokrasia yetu na tishio la kufutwa kwa Zanzibar yetu. Hivi karibuni pia tumemsikia Ngome ya Vijana ilimsikia mtovu wa adabu mmoja wa Chama cha Mapinduzi akiwataja Maalim na Mazrui kuwa ni watu hatari sana. Ngome ya Vijana tunasema ya kwamba hakuna kitu hatari katika nchi hii ya Tanzania kama uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunasema ya kwamba kuna watu kadhaa ambao ni hatari sana kwa Zanzibar yetu. Wawili kati ya hao tayari wametangulia mbele ya Mungu, lakini wawili bado wapo katika dunia hii. Ni juu yetu Wazanzibari kusimama imara na kuhakikisha uchaguzi huu kama ni wa mwisho unakuwa wa mwisho kweli. Pia mtovu wa nidhamu huyo alisikika akisema ya kwamba katika mkutano wa hadhara, vijana wa upinzani watawapeleka akhera. Sisi tunamwambia Kheri James ya kwamba tutapelekana ahera. Jambo ambalo tunawaambia UVCCM tunaishi nao mitaani na tunawatambua, tunatambuana. Tusitishane wala tusijaribu kuogopeshana. Hakuna cha kuogopa wala hatutorudi nyuma kuhakikisha kuilinda katiba hii na matakwa ya wananchi lazima yaheshimiwe.
Wananchi, kwa kauli hizi alizozitoa mtovu wa nidhamu huyu, tunalitaka jeshi la polisi limchukulie hatua haraka iwezekanavyo. Vinginevyo yatakapotokea haya na kujiri, tutahakikisha tutajilinda na tutahakikisha tunashambulia. Njia mwafaka ya kumshambulia, njia pekee ya kushambulia ni kujilinda, na sisi tupo tayari kwa hilo. Ngome ya Vijana ya ACT-Wazalendo Zanzibar tunatoa ahadi ya wazi kwa mwenyekiti wetu na viongozi wa chama chetu kwamba tuko pamoja kwa lolote lile. Ngome ya Vijana ya ACT-Wazalendo tumefikia ukomo wa uvumilivu wetu. Uvunjifu wa demokrasia yetu na uvunjifu wa katiba yetu, hilo jambo katu hatutolivumilia. Hivyo Ngome ya Vijana tunasema moja, tunawaonya ZEC na NEC juu ya taratibu zao ambazo na hujuma walizokuwa wameelekezwa ambazo wameanza kuzifanya. Wananchi lazima waheshimiwe matakwa yao. Kwenye nchi ya kidemokrasia kama inavyosema katiba yetu, ni lazima hakuna nchi hata moja kuona kwamba mgombea anapita bila kupingwa. Tuwaache wananchi waamue na tuwaache matakwa ya wananchi yashike nafasi yao. Mbili, tunawaonya UVCCM juu ya kauli zao za kichochezi zenye kuashiria uchafuzi na uvunjifu wa amani. Tunawaambia UVCCM, sote tunaishi katika jamii moja. Wakibipu tutapiga. Tunawaonya CCM juu ya mipango yao ya kuvuruga amani. Kitendo chochote cha kukiuka katiba hatutokubali. Tutajilinda na tutalinda katiba hii. Maamuzi ya wananchi lazima yaheshimiwe. Nne, Zanzibar si mali ya Tanganyika wala si mali ya CCM. Zanzibar ni mali ya Wazanzibari wenyewe. Wazanzibari wote tuna jukumu la kuihami na kuilinda Zanzibar yetu. Tunafahamu wazoea vya kunyonga, vya kuchinja katu hawaviwezi. Tunawaombeni, tambueni ya kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi wa mwisho. Mkiruhusu Mwinyi aipeleke Zanzibar Dodoma, tutakuwa tumezama Wazanzibari wote. Jukumu hili la kuhakikisha uchaguzi huu hatufanyi makosa ni la Wazanzibari wote. Tano, tunatambua ya kwamba ni tabia ya watawala wenye viji element vya kifashisti kuwatia hofu wananchi wake. Tunasema sisi Ngome ya Vijana, we have nothing to fear. Fear should fear itself. Na tunasema kwamba no victory without sacrifice. Na sisi tupo tayari kusacrifice kwa ajili ya nchi yetu. Mwisho tunasema bado tunatamani demokrasia itamalaki na ichukue nafasi yake Tanzania. Ngome ya Vijana bado tunatamani amani hii, kila mmoja wetu achukue nafasi yake kuilinda na kuidumisha. Lakini tunasema ya kwamba Ngome ya Vijana tunasema ya kwamba pasipo na kurejeshwa wagombea wetu hakuna uchaguzi Zanzibar. Kwamba msingi wa amani ni haki na tunataka watawala watende haki. Sote tungependa kuishi maisha marefu sana. Tungependa tuishi maisha marefu sana. Lakini ikibidi kufa kwa ajili ya nchi yetu, tupo tayari kufa kwa ajili yetu.
Enough is enough. Na sasa bas. Enough is enough. Na sasa bas. Asanteni na tunashukuru. Tuko tayari, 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 tuko tayari.